Alright. Kitu ya kwanza mimi nataka kusema kuna baadhi ya vijana hapa, kuna baadhi ya vijana nikiongea kikukasirisha meza wembe. Wamelipwa pesa kidogo, wanakuja Jacaranda kuombea ongea mbaya kuhusu Raila, ni sawa tu. Raila ameshinda baba zenyu. Hata mkiongea kuhusu baba yako ni failure. Unakuja kupigana na mtu successful. You are an idiot. Unajua ninasema hivyo kwa nini? Wewe wachana na jina ya Raila venye uliachana na matiti ya mama yako. Raila ameshinda baba yako. Na kama hajashinda baba yako, kuna mtu baba yako ni rika ya Raila ama ametangulia Raila na miaka. Hakuna chenye amefanya hata kwa kijiji. Hajawahi chaguliwa hata akaanguka kiti ya kidebe.
Wewe na rika moja na Morara. Wewe na rika moja na Morara.
Bwana, toka nyuma yangu bwana.
Nani order?
Usiniongeleshe.
We bro.
Usiongee nikiongea.
Order
Nikiongea
Mimi nitakutandika my friend.
nani?
eh? Utanitandika nani? Chukua microphone. Chukua microphone.
Sasa kimbikimbi unataka kugongana na huyu kimbikimbi ya.
Ah, Kindiki. Order. Order.
Chukua microphone.
Wachana yeye.
Ah, takuvunja.
Atagongana kila mtu hapa.
Hii kale yenye umeweka leo
Mimi sitakuwa na record hapa.
wewe.
Mimi sitakuwa hapa.
Uza kimbikimbi ndio ujue.
Usichangie mimi.
Ah, hapana, kimbikimbi kwa no. Hamwezi sema hivyo. Huyu jamaa ndio mbaya.
Uwezi lipo.
Kwani atanipiga, apige kila mtu hapa basi.
Nimalize. Uko sawa? Sawa. Si ako sawa?
No, hizo huyu ni comedy analeta hapa.
Si ametosa? Sawa.
Ni comedy.
Kitu ya kwanza, huyo mwenye nimesukuma singo yake, yeye ndiye amekuja na pesa kagawa vijana hapa. Baada hapa namshughulikia. Ya pili,
Kimbikimbi.
mimi ninaonya kila mwanabunge wa Jacaranda, ukitaka kutrend na jina ya Raila, tunatusi Raila. Future yako ni giza mbele ya Mungu. Angalia watu wenye wahi kukua wakitusi Raila, wacha kuangalia handout yenye unakula saa hii.
Sasa tunyanyase tu.
Angalia future yako. Anyanyaze mamako. Idiot. Mako tangoma uwego. Nonsense. You must respect Raila Odinga. Ya pili, story ya Adani inaongelewa hapa. Unajua Adani kuna vitu mingi zimejificha hapo ndani. Ndio maana inaitwa Adani, kumaanisha ni ya ndani. Kuna vitu Adani inaitwa underwear. Na nyinyi pia mko unaware, hamwezi jua. Wacheni Raila atetee Adani. Sababu gani? Raila akisimama hapo Adani haitakuwa na corruption.
Wana sauti ndogo kama ni mtoto huyu.
Ya mwisho, kama kuna mtu yeyote Rigathi Gachagua alikosea Kenya hii, tafadhali mumsamehe. Bibi, kama ungekuwa kila mtu anakosea na bibi anafukuza, hata sisi hatungekuwa na mababa. Ni ukweli. Mtu asilaumu watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya wanawacha kijana yao. Hapana. Sisi kama watu wa Mount Kenya tuko nyuma ya Gachagua, tunamuombea.
Wewe ni mtu wa Mount Kenya.
Wewe kwani mimi ni Mluya?
Ona hizi ndevu zako hizi.
Mimi ni Mluya. Mimi ni Mluya.
Wewe ni
Wewe ni Mkenya.
Mimi ni Mluya.
Hapana.
Hebu muulize Uhuru.
Sisi hatutaki nemo mono mono.
Oroa tu.
Sisi tunaomba hii Kenya, vijana ni future, vijana ni kila kitu.
Unakuwa comedian kweli.
Generation ya wazee wenye walikuwa wanatenganisha watu kwa msingi ya kikabila imepita.
Eh. Eh.
Saa hii ni sisi vijana kushikana na kufanya kazi ya mwisho.
Mm.
Kama wewe ni Gen Z, unatumika kupinga Raila Odinga ama kupinga serikali ama Kenya, endeni mwanze nchi inaitwa Gen Z.
Mm.
You know why? You know why? You know why? You know why?
Eh, you don't know.
Mumechukua Morara Kebaso, mnamdanganya kijana mdogo, mnadanganya Morara Kebaso, oh, you are our president.
Eh.
Utapiga matako yake. Anakuwa president wa nani?
Si wa Gen Z.
Gen Z ni nchi gani? Gen Z ni chama gani? I'm talking on behalf of Gen Z.
Watakusalimia.
Nimesoea, nimesalimiwa mara mingi.
Sasa hatutakusalimia simu.
Naongea on behalf of Kenya.
Hatutakusalimia simu.
Gen Z ni mbaya.
Achana na yeye.
Ninaongea on behalf of Kenya.
Gen Z mnafanya kazi mzuri, lakini wenye mnachagua kama viongozi wanawasaliti.
Eh, hapo sasa ndio umeongea.
Sababu gani? Morara Kebaso anajiita Gen Z, anakuwa funded. Nani huyu anaitwa Kasamuel anajifanya Gen Z, anafundiwa. Unaona? Na nyinyi Gen Z, kuna Gen Z wenye ni genuine. Gen Z sio wote wabaya, kuna Gen Z wenye ni genuine, wenye ni true patriotic, patriot.
Oi.
Shakira, Kagikuyu, tuko watu wengi.
Kama kina Shakira, Kagikuyu, wako watu wengi. Na hawa wamejitolea nje kutetea Kenya. Si sababu wanapewa kitu, si sababu wanasukumwa, si sababu wanapewa nini. We want true patriot.
Simu yangu ni mkopo imefungwa.
Kama wewe ni manual ama millennial, ujoin Gen Z tutetee nchi, lakini maandamano hakuna Kenya hii sahi.
Lakini niko na support. Niko na back number 4.
Asanteni sana.
We, number 4 ni huyu Mount Kenya.